To live.
Unajua nini kutokea pale ambapo kiumbe ambacho kinatakiwa kiishi?
Do you know what happened when an organism? Do you know what happened on the death of one organism that is appropriate to live?
Unajua nini kutokea kwa kifo cha kiumbe ambacho kinatakiwa kiishi?
Do you know what happened when the seed sowed?
Unajua nini kutokea pale ambapo mbegu inapandwa?
Do you know what happened after death?
Unajua nini kutokea baada ya kifo?
Is resurrection.
Ni ufufuo.
Is resurrection.
Ni ufufuo.
For when the seed is sown,
Pale ambapo mbegu inapandwa na hiyo mbegu
and that the seed is appropriate to live again, it will resurrected.
inastahili kwa kuishi tena, itafufuka.
When we have an everlasting life
Tunao maisha ya milele
by dying.
tunapokufa.
So everything happened after death.
So kwa hiyo kila kitu kutokea baada ya kifo.
The everlasting life is coming after death.
Maisha ya milele kutokea baada ya kufa.
So it doesn't matter
Kwa hiyo haijalishi
on how many of your plants are dying. It doesn't matter on how many of your plants are dying.
vitu gani vipi ambavyo vimekufa,
But today, if they are appropriate to live again, they will be alive again.
lakini leo kama ni sahihi kwao kuishi tena, vitaishi upya.
So don't stay out of food. Don't stay out of food.
So usikae kivivu,
Don't stay out of food. Don't stay idle of your thing that you plan to be, of your thing that you planned it too many years ago.
usikae kivivu kwa kitu ambacho kitakiwa kiishi, kwa kitu ambacho ilikipangwa muda miaka mingi iliyopita, kwa sababu
Because if they planned it to live again, if they are appropriate to live again, they will be alive in your life.
kama kitakiwa kuishi tena, kama ni sahihi kwake kuishi tena, itaishi tena katika maisha yako, itaishi tena kwenye maisha yako.
They will be alive in your life. So don't stay weak, don't stay weak, don't stay weak.
Usikae kizembe.
If they are appropriate to live, they will live again. Amen.
Kama ni sahihi kwake kuishi, itaishi tena.